Okay, vile mnajua ni ghetto president Kenya mzima Gaucho. Vile mnaona nimetoka, nilikuwa Kiambu Law Court kwa zile kesi ambayo tumekuwa nayo ya kusimama na haki na kusimama na ukweli kwa yale inafanyika Kenya. Ndio maana kila siku niko kama siko hapa Kiambu, niko Nyeri Law Court, kama siko Nyeri niko Murang'a, kama siko Murang'a niko Western ama niko Kilimani. Nilisema kesi ni mingi kwangu kuliko hata umri yangu, but afadhali tuendelee hivyo ili tusimame na Wakenya. Kulingana na ile jambo ambayo sasa ina trend, kulingana na ile Ruto alipiga alifanya reshuffle jana ya cabinet. My friend, mimi nataka kuambia Gachagua ya kwamba wewe unajifanya mtoto wa Maumau na iko vitu uoni. Wewe umeanza kutolewa nguo polepole na Ruto na muoni. Kama sahii Mudavadi ambaye alipenda kura kidogo, ako na post, ako na ministries kukuliko wewe. Uko tu hapo kuzunguka na koti kubwa kuongelelea Raila na kujisifu vile wewe ni mtoto wa Maumau. Kwani wewe ni mtoto wa Maumau wa gani? Huoni vile dunia inakimbia? Hauoni Ruto akicheza Central? Uhuru Muigai Kenyatta alisema tafadhali peeni Raila Odinga kura, mkamuita Mugoroki, mkamuita mlevi. Sasa kitu mlevi aliona kama amepiga Gilbey's amelala chini kwa mtaro. Nyinyi wa Kristo Gachagua na Maumau yenyu hamukuona. Sasa hii ona kiti Moses Kuria amepewa. Ile ni kiti gani nyinyi mnasema eti mko ni mtu ako next, wewe uko tu na hiyo jina ya deputy president, but sasa hii Mudavadi ako na powers kukuliko. Unaona? Na mimi nataka kusema ya kwamba mulipea Moi uongozi, wakina Njonjo walifanya the mistake ambayo wakina Njonjo walifanya miaka zingine nyuma, kupea Moi uongozi mkisema Moi ni mjinga, ni fala, hakusoma vizuri. Ndio mistake ambayo mlikuja mkafanya tena Mount Kenya, kupea Ruto ambao ni mkora, mjanja kualiko hata nyinyi wenyewe, na mtakuja kujua ya kwamba nyinyi mlichezwa na mmejikaranga kwa pan. Ule Raila Odinga muliita mganga mchawi mle, nini mganga ndiye aliokoa nyinyi after Ruto, Moi kurule nyinyi viujinga for 24 good years. Sasa hivi mmepea Ruto, amesema nataka miaka 14. Wacha mupate adabu. Si unasema Ruto endelea kutoa uongozi kwao kabisa, endelea kuwanyang'anya post, endelea pea wakina Moses Kuria nafasi tu ya kutusiana kwa matanga, pea Gachagua nafasi yeye ya kuenda kutangaza Maumau yake na kusema yeye ni mtoto wa Maumau na mtoto sijui wa nini. Yeye mpe hiyo nafasi ya kuji. Kwanza unafaa utengeneze ministry ya mtoto wa Maumau, umpe hakuwe na ministry, special ministry kwa Gachagua ya mtoto wa Maumau ya kututangazia vile yeye ni mtoto wa Maumau. Na mimi nasema tena ya kwamba eti saa hii eti hata Aisha Juma anakuwa mkubwa kuliko nini, my friend, nyinyi kazi yenyu ni kunini tu. Nilisema Ruto ali make sure ya kwamba amemaliza Central Kenya, wale watu vocal, watu wangetoa uamuzi kwa Central wote wako nje, wakina Kabogo walikanyagwa nje. Mimi naambia wa jamii ya Central, kama mtarudi kwa mlevi wenyu Uhuru Muigai Kenyatta, kama mtarudi kwa mlevi wenyu na hiyo gilbisi yake, mimi nataka niwaambie hakuna mali mtaenda. First Ruto ame make sure ya kwamba amewa divide. Hakuna siku mtaongea na hata Gachagua sasa hivi unapiga piga nduru Ndindi Nyoro na nani na Kimani Ichung'wah wanakuchorea na Ruto ndo amewaweka. Unaona? So nyinyi mkae tu, sisi kama watu wa Raila na sisi kama watu wa Azimio, sisi tuko safe, bora mujamesa na Raila Odinga, kwa sababu biashara yetu kubwa ni Raila Odinga, profit yetu kubwa ni Raila Odinga. Ukimess na Raila Odinga ambayo ni biashara yetu, na inamaanisha una mess na profit yetu, lazima pia tumess na biashara yenyu. Na mkiwacha Raila Odinga kama kusave, sisi hatuna shida. Sisi Raila Odinga akishiba tumeshiba, Raila akilia tunalia, Raila akicheka tunacheka. Sasa sisi hatuna shida, wale wako na shida ni nyinyi ndio mnajifanyanga watu wa biashara. Na nilisema ona, Ruto ameona ya kwamba Moses Kuria anazunguka anazunguka anakuwa popular, akatolewa akapelekwa mali, atamit tu na chief peke yake kwa location yake, hakuna mali popote na nini. Mambo ingine, mimi nataka kuambia Ruto, my friend, Kuliko kuchukua mapolisi 1000 unapeleka Haiti, na hapa Sondu Miriu watu wanauliwa usiku na mchana. Mr. President, hata mimi sijasoma, unasema wewe ni doctor. Mimi hata sijafika kwa doctor. Jamani, si hao watu kwanza ungemaliza hii shida ya Sondu Miriu ndio uchukue hao mapolisi ambao umeweka na njaa, nyumba hakuna, shida tupu, unachukua waende wauliwe. Kama yenyewe ulisema unataka kupeleka watu binguni, sasa unachukua mapolisi unapeleka binguni na shortcut. My friend, si tena utuambie vile utatupeleka hell, kwa sababu binguni wewe ndio president wa kwanza tumepata ambaye kuna connection na binguni na ako na connection na duniani. Sasa utuambie vile utafanya connection na hell. Mimi nasema ya kwamba kabla uende ziara ya Nyanza maendeleo, please unge make sure ya kwamba ile vita ambayo iko Sondu Miriu na Wakalenjin kwanza ungemaliza then uende. Hakuna haja kukuja eti kwamba kuja kutufanyia maendeleo na watu wetu wanauliwa. Maendeleo gani? Maendeleo gani hiyo unataka kutufanyia kuliko counties? Tuko na counties government, utusaidie peace ikuwe Miriu, hiyo Sondu Miriu, then ukuje kutufanyia hiyo mambo ya maendeleo. Huwezi kuja kutucheza sisi, sisi si kama watu wa Central ambao unakuja every Sunday na Biblia kuwasalamia Moriega, Moriega Rogosho, tulishinda na wanakupigia makofi. Sisi hatuwezi. My friend, make sure ya kwamba umeweka peace then ukuje ufanye maendeleo. Kama hakuna peace, hakuna maendeleo tutasikiza. Tunakukaribisha kuja Nyanza, but first chukua mapolisi kama 500 leta huko Sondu Miriu waweke peace. Lastly, ni historia story gani?
Kalonzo.
Hii story ya Kalonzo na Hassan Omar. Hassan Omar, my friend, ukiona mwanaume ako na figa kama yako, wengi wao wakwangi na akili mzuri. Wewe huwezi linganishana na Kalonzo Musyoka. Kalonzo ametoka hapa ameweka peace Sudan. Kalonzo Wakamba wote wanamfuata. Wewe hata Waarabu ambao unatoka hapa Mombasa wakufuati. Unaona, eti wewe ni mtu wa kupoint Kalonzo Musyoka, eti Kalonzo hawezi kuwa president. Kalonzo atakosa kuwa president, lakini siku Kalonzo atakufa na wewe ukufe na Kalonzo kwa ndege moja, wewe hata Albina watakanyaga matanga yako. So wewe kukuja kutusi Kalonzo, tunasema Kalonzo hizi. Wewe since Raila Odinga kuweka kuwe senator Mombasa, hakuna mahali unaweza enda beyond, na hata jicho pevu usipochunga bado atakuuma. So wewe my friend, wewe unafaa utafutiwe biker kwa sababu ile figa uko nayo, kuna figa mzuri sana, sio figa ya wanaume. Tunatusi tusi Kalonzo Musyoka. We Kalonzo sio kiwango yako, hata mimi Gaucho sio kiwango yako. We tafuta rika yako uende uchezecheze nao, si Kalonzo Musyoka. Na in fact ni vile tu Raila Odinga aliniambia niende kwa hiyo talks, na mimi nilikuwa na shughuli zangu, that's why sikukuja kwa hiyo talks. Ningekuwa kwa hiyo talks, hiyo talks ingeisha, ingepostpondiwa kama wewe uko hospitali. Unaona? Kwa sababu mimi nimezoea kushikwa hata saa hii juu ile njaa tuko nao nje ni kubwa kuliko afadhali ushikwe ukule bure ndani au nini, kitu moja tu utakosa kukaa na bibi yako, lakini mambo ingine unapewa chakula ndani, rent ulipi, umetulia. Mimi naambia Ruto, please shughulika na maaskari na uwaweke kwa maisha mzuri. Hii ni maisha umechukua maaskari waende wauliwe. Last time ulibeba mapolisi hapa, wanajeshi wakauliwa hapa hapa Somali wengi, mkachukua tena wengine mkapeleka Kongo. Sasa tena mnachukua mapolisi ambao wamehangaika kushungushwa. Kama sisi watu wa maandamano tuliwalemea. Sasa wale unachukua mtu hapo unapeleka Haiti, na wale na watu ma drugs wengi wako huko, watu wameua ma presidents wanne. Unachukua mapolisi hao ya kushika watu wa busaa, kushika watu wa bangi, eti wamewavalisha gwanda, eti wanaenda kupigana na wale watu. Jamani, mimi naambia ma families ya mapolisi wale wanaenda huko, salamini hao watu, muwapigie gwaheri, kama iko kitu ya kukula wakule mapema, juu sijui vile itakuwa. But hii tabia kufanya biashara na mapolisi na security ya Kenya lazima ikome. Mimi nasema ya kwamba iko siku sisi wakina Gaucho tutakuwa kwa leadership ya hii nchi, iko siku tutakaa kwa meza ya kugawa hii nchi, lakini lazima muconsider youths ambayo wanasuffer, mconsider hizi mambo zote ya reshuffle. Mr. Ruto, tafutia vijana kitu ya kufanya, tafutia vijana biashara. Hii mambo ya catwalk na kucheza, mara umeleta pikipiki ya stima, mara umeleta sijui tok nini, kikisu ya kukata sukuma ya stima. My friend, ulisema ya kwamba utatuinua watu chini kuinua juu. Leo watu nazidi kuinua ni Mudavadi. Mudavadi pia mtainua ni bibi yake ndiye amejengea juzi ofisi ya 200 million. My friend, hii ndio bottom up. Na mimi nasema Wakenya, mimi naambia Raila Odinga, Baba tulia, hakuna maandamano, hatutaenda maandamano. Wacha Wakenya waumie juu waliimba wimbo mingi za Mungu wakisema hii ni huyu Ruto ni ndugu ya Yesu mdogo. Sasa wacha tuumize, wacha watu waumie, ndio next time wakipiga kura wapigi kwa kukuja kueti wanakuja kupunish mtu kama Raila na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta akitaka kuishi juu ya hewa anaweza ishi. Uhuru akitaka kuishi kwa sky ataishi. So my friend Ruto, before uende Nyanza, enda upeleke mapolisi huko walete peace. Si eti peace ya nchi nyingine unakimbia kupeleka maskari Kongo, mwanajeshi Kongo, na hapa Sondu Miriu inakaa ni kama maumbo ndio wanauana hapo. Mimi napinga hiyo, na mimi napinga hiyo, na nitapinga hiyo, na nitasimama nayo kwa sababu mimi ni Mjaluo. Hata Yesu Kristo ndiye alianza ukabila. Wakati aliulizwa wewe ni mnani, hakusema mimi ni mtoto wa Mungu, alisema mimi ni Myahudi. Mimi nasema kama Mjaluo ya kwamba kama ningekuwa mbunge wa hiyo area, Mwenyezi Mungu anajua ya kwamba either zingine mungepiga tu report nichukuliwe nipelekwe Hague. Asanteni na Mungu awabariki.